Ha, nimeamua niende My Fair Skin pale Sinza, nikamuuliza kwamba dada, hivi hii hali unamkopesha mtu alafu akulipi? Akasema huyo mtu ulimkopesha shilingi, akamwambia ni 50,000. Ehe, vipi usoni wewe unasafisha uso? Sasa uso kwa kweli niwe mkweli, sisafishi mara kwa mara. Unaogea sabuni gani? Kasa ni za vipande na za mawingu. Za hapana, ngozi pia inachangia saa zingine. Nikamwambia ni kweli dada, kwa sababu kuna muda uso unakuwa mzito. Sasa basi hapa My Fair Skin, ngoja leo tukusafishe uso. Sasa yeye kweli dada, utoe kabisa na hali ile ya kusaulika. Saa zingine wenzangu wanaitwa makazini, mimi nabaki. Akana haina shida. Kwa wakanivalisha aka kakofia kama naenda kwenye operation. Sasa wakanifukisia, alafu ndo wakaanza kunisingura hivyo, wakanisingura ni usoni, singura singura, alafu akachukua aka sasa, aka kanaondoa ile ngozi ya kwanza ambayo umewahi kukopea hela. Ehe, nikasema ondoa hii, wakabinda sasa, wakatujura tujura tujura tu vipele. Nikasema mkamwage vizuri na pua, mmesema na mafuta eh. Basi wakachukua na aka kadude, nikampira kana fionza, kanaondoa roho za kutokusamee. Na nikaomba hebu nipake na hii nyeusi ya kufanana na mimi. Wakanivalisha na mawani kwa ajili ya kutokuwaona watesi sasa. Afu akachukua hii ni kama bunduki, kaanza taja taja, inatajurania hii inatajura kila kitu. Kwa mfano ulikuwa na mabaka, roho ya kuachika bila sababu, kosa sio lako, naachwa. Wakanisafisha, nikasema hey, hebu nione nisije nikawa nimetujuka sana. Kweli ngozi kaanza kutakata, wakanichukua na aka nikaa baridi, wakanivalisha na kenye ni kama kininja. Nikasema hebu niwezekeni na kile kidude cha umeme kile, wakaniezeka na aka kadude usoni. Kwa humo ndani nikaanza kufukirwa. Kwa kweli jamani, ni kazuri, kana joto fulani, alafu anatoka na kuuliza unajisikiaje mteja? Nikasema kwa kweli kama mtoto mdogo. Nikasema dada, kwa hiyo hapa sasa hii ngozi naweza kwenda kukopea hela? Akasema eh.